Mimi naendelea vizuri japokuwa sio 100%, lakini basi nashukuru Mungu kwa kuwa nanyi tena. Leo tuangalie mada inayohusu miscarriage, yani kuharibika kwa mimba. Hii ni natural death of a fetus, yani ni mtoto kutoka kabla ya wakati wake. Mara nyingi sana ni wiki lile la kuanzia wiki la 8 la ujauzito mpaka wiki la 20 la ujauzito. Wanawake wengi hupata tatizo hili kabla ya kujitambua kama wao ni wajawazito. Wanawake walio chini ya miaka 35 wapo katika hatari ya 10% tu, lakini basi wanawake walio juu ya miaka 40 wako katika hatari kubwa ambayo ni 45%. Sasa tuangalie sababu hasa za kupata miscarriage, sababu za kuharibika kwa ujauzito. Sababu ya kwanza ni kondo la nyuma, kondo la nyuma lisilo la kawaida. Na sababu nyingine basi chromosome abnormal, kukuwa na chromosome ambazo sio za kawaida. Kwa kawaida chromosome 26, lakini pengine inawezekana ikiwa 20 na pungufu au ikiwa zaidi hapo, basi mtoto hawezi kusurvive, lazima atatoka na hapo atasababisha miscarriage. Lakini sababu ya tatu basi ni cervix kulegea, ya mlango wa mimba kulegea. Lakini sababu ya nne, shape ya mji wa uzazi isiyokuwa ya kawaida. Na sababu ya tano, upungufu wa vyakula bora mwilini. Sababu ya sita, kupata sumu, inawezekana aidha kwa kula au kwa njia ya hewa. Basi pia inasababisha miscarriage. Lakini pia sababu ya saba ni madawa. Madawa mbalimbali, kwa mfano mtu amekunywa akiwa ajijui kama yeye ni mjamzito, huwa madawa mengine ni makali sana na hivyo basi husababisha miscarriage. Lakini sababu nyingine basi kuwa na pressure ya juu, hii pia husababisha miscarriage. Mtu anakuwa na pressure ya juu bila kujijua. Lakini sababu nyingine ni ugonjwa wa kisukari, husababisha pia miscarriage. Na sababu nyingine ugonjwa wa figo, mwenye matatizo ya figo, hii husababisha kutoka kwa ujauzito. Lakini pia kuwa na HIV, magonjwa haya ya maambukizi, hii pia husababisha miscarriage. Lakini pia kitu kingine ni malaria, malaria makali, hii mtu anaweza akapata miscarriage. Na magonjwa mengine kama gonorrhea, syphilis, haya ni magonjwa ya kaswende. Basi haya yanasababisha pia kuharibika kwa ujauzito. Hatari inayopelekea mtu kupata hii miscarriage ni haya sababu au hatari hizo ni hizi kama zifuatazo: obesity, mtu kuwa mzito, kuwa na unene uliopitiliza. Lakini pia mtu kuwa na umri mkubwa, mwanamke kuwa na umri mkubwa kubeba mimba, hii pia ni riski ya kuweza kupata miscarriage. Lakini kuwa na historia ya miscarriage, kwa mfano mimba ya kwanza labda ilitoka, ya pili ilitoka, kwa hiyo mtu inawezekana pia mwili ule unakuwa bado haujajitengeneza, kuna uwezekano kuwa na risk, huyu mtu anakuwa na riski kubwa ya pia kurudia rudia kwa kutoka huko kwa ujauzito. Lakini pia mtu anayetumia au mtumiaji wa madawa haya kama tulivyosema dawa mbalimbali, pia matumizi ya pombe, uvutaji wa sigara, hii pia husababisha pia miscarriage. Lakini mtu kuwa mwembamba sana, kuwa dhaifu, yani afya dhaifu, huyu pia anaweza akawa katika risk ya kuwa na hiyo miscarriage, okay? Lakini dalili zake sasa ni zipi? Dalili ya kwanza kabisa ni kubwa ni kutokwa kwa damu. Damu kutoka. Lakini sababu dalili nyingine, maumivu chini ya kitovu, maumivu ya nyonga kuuma na kujisikia vibaya kabisa, hasa muda ule wa asubuhi unajisikia vibaya. Matibabu yanategemea hasa kadiri ya uchunguzi. Uchunguzi wa kwanza kabisa utaangaliwa na ultrasound. Ultrasound wataangalia kama je, kuna dalili yoyote tumboni ya mtoto, kuangalia mji wa mimba au kitu gani kinachoendelea katika maeneo ya mji wa mimba. Lakini pia huyu mama mwenye tatizo hili pia atachukuliwa damu, na damu hiyo itaangaliwa kama kuna hormones ambayo ile hormones ya kuwa na ujauzito. Je, kuna kiwango gani kilichokuwepo katika damu? Na hapo sasa watakuwa na kujihakikishia kwamba hapa sasa mimba imetoka au la. Sasa unaweza kujikinga vipi katika hii miscarriage ili mama asipate miscarriage? Unajikinga vipi? Mara nyingi miscarriage hii haizuiliki kwa sababu ni nature. Lakini wewe kama wewe basi unaweza kuchukua angalizo, na ndio maana nakwambia baadhi za angalizo ambazo wewe kama wewe unaweza ukazifanya. Zingatia sana uzito wako, usiwe mzito sana. Kwa hiyo pima uzito, fanya mazoezi ya kutosha. Pia kula chakula vizuri chenye balanced diet, maanake katika mlo wako asubuhi, mchana, jioni uzingatie sana balanced diet. Balanced diet means mlo wako uwe ndani yake uwe na makundi hayo 7 ya vyakula, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe ndani ya makundi hayo 7 ya vyakula. Lakini pia unapogundua tu wewe ni mjamzito, kimbia mara moja kwenda kuanza kliniki mara moja na kumwanga na kuongea na daktari wako ili aweze kukushauri mara kwa mara. Lakini tumia folic acid kila siku ya Mungu pale tu unapogundua wewe ni mjamzito, na hizi unapewa hospitali na usijinunulie wewe mwenyewe kiholela. Lakini kama ninavyokuambia, usinywe kahawa, fanya mazoezi kama nilivyokuambia. Lakini je, sasa utawezaje kugundua kama baada ya kupata miscarriage ni muda gani tena ili upate tena ujauzito? Ili mara nyingi swali tunakumbana nalo ni hivi, kama endapo umepata miscarriage, unaweza pia kwa haraka tena ukapata pia ujauzito. Impossible. Kwa hiyo jitahidi au uwe na amani kabisa, kwa sababu ukiwa miscarriage, kwa sababu mtoto anakuwa bado mchanga, si ndio? Wiki la 8, wiki la 20, wiki la 19, bado mtoto anakuwa hajakuwa sana. Kwa hiyo kadri utakavyojisikia basi unaweza muda wowote na haraka iwezekanavyo, basi unashauriwa tena kubeba tena kama unapenda. Kama unapenda kuwa tena mjamzito, haina shida kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Na hii basi itakusaidia pia hata pia katika saikolojia, katika machungu, ili kukuponya yale machungu kwamba umebeba mtoto mwingine tena, na kiafya hiyo haina shida kabisa. Basi asante sana kwa kuangalia video hii. Like, subscribe, utuachie na comment. Nikutakia afya njema. Bye bye.